Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameziagiza idara na taasisi za utafiti na elimu ya juu ziendelee kufanya tafiti za kisayansi ili kutafuta suluhisho la changamoto zenye mwingiliano wa afya ya binadamu, afya ya wanyama na afya ya mazingira. Ameongeza kuwa idara na taasisi za serikali zinapaswa kutumia matokeo ya tafiti hizo katika utekelezaji wa mipango mbalimbali ya kitaifa. Ametoa maagizo hayo jana Jumatatu Novemba 4, 2024 alipofungua mkutano wa kitaifa wa afya moja katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Arusha AICC.
Kwa idara na taasisi za utafiti na elimu ya juu ziendelee kufanya tafiti za kisayansi ili kutafuta suluhisho la changamoto zote zenye mwingiliano wa afya ya binadamu, afya ya wanyama, afya ya mazingira. Nimekuta hapa chuo chetu cha Nelson Mandela cha hapa jijini Arusha kimeshiriki kwenye tafiti mbalimbali za afya wanyama, binadamu, lakini pia mazingira. Na tunapofika kwa afya binadamu, utafiti wa afya ya akili nayo pia imefanyiwa utafiti na tafiti zinaendelea. Idara na taasisi za serikali zitumie matokeo ya tafiti hizo katika kufanyia kazi, zisiishie tu kufanya tafiti alafu zikabaki. Basi tafiti zile ziendelee, zitumike kwa wadau wote. Ebu wajibikeni katika kuelimisha umma wa Tanzania kushiriki kamilifu, kutekeleza na kusimamia utekelezaji wa mafua mbalimbali za kuzuia haya majanga, ikiwemo yale yenye athari za moja kwa moja kwenye afya, iwe ni ya binadamu, wanyama au mazingira. Taasisi zote ambazo zinahusika na masuala ya mtambuka kama afya ya jamii, wanyama na mazingira, tengeni fedha ya kutosha na kuweka katika mipango ya taasisi hiyo ili itumike katika kupambana na magonjwa haya, ikiwemo na ugonjwa wa kizonitiki, usugu wa vimelea dhidi ya dawa, magonjwa yasiyoambukiza, mabadiliko ya tabia nchi na usalama wa chakula. Wizara za kisekta, mawaziri mko hapa, na mamlaka zote za serikali za mitaa, andaeni mipango na utaratibu wa usimamizi kwa ajili ya utekelezaji wa mbinu ya afya moja kwa kuzingatia miongozo tulionayo ndani ya serikali, na muweke bayana majukumu ya kila mdau na namna ambavyo anapaswa kufanya, ili baadaye mtakapokuja kufanya tathmini kila mmoja aje aeleze mrejesho wa kazi aliyoifanya na hatua aliyofikiwa.